Amekuacha. Narudia, unapitia mapito magumu sana, yanakunyima usingizi, yanakupa uchungu. Wakati mwingine unaomba, unaona majibu hakuna. Nakwambia kuna mambo manne ambayo Bwana anaacha yatokee, ndipo anakuja kukupatia ushindi. Hey, narudia ikae kichwani. Hey, anasubiri uwezo wako ufike mwisho. Naposema uwezo wako ufike mwisho, unapokutana na changamoto unajitahidi sana kutumia akili yako kusolve, unashindwa. Sasa anasubiri uwezo wako ufike mwisho. B, useme ya kwamba I'm alone, nimebaki peke yangu. Lakini pia vitu vyako unavyovitegemea viondoke au viondolewe. Nne, uhisi ya kwamba amekuacha. Inapofikia wakati huu ndipo mtu anatamani afe, anatamani apate ajali, anatamani apoteze maisha. Inapofikia hatua unajihisi uko peke yako, kama uwepo wa Mungu haupo, Bwana huwa analeta ushindi. Ndio maana utashangaa mtu alikuwa anakaribia kujinyonga hatua za mwisho, kasahau kama Bwana yupo. Hapo Mungu anajitokeza, anakupa ushindi. Nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, Mungu akitenda bila haya mambo kutokea, wengi huwa tunahisi ni kwa uwezo wetu na vitu vyetu. Unasahau kabisa kama ni Bwana. Na ndio maana Bwana anaacha uwezo wako ufike mwisho unavyovitegemea. Sikia nikwambie, Mungu anathamini fellowship kati yetu na sisi kuliko vitu unavyovitegemea. Yaani yuko lazima aondoe vyote unavyovitegemea ili ubaki umesimama na Yesu. Haleluya. Anasubiri. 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 Kuna kitu unakitegemea, ndio maana bado hajaja. Kuna mawakili unaotegemea kushindia hiyo kesi. Kuna mtu ambaye umemweka, huenda mume wako unategemea atakusaidia. Kuna watu ambao unafikiria kwamba watakupa mtaji, ndio unaowategemea kichwani. Kuna bosi ambaye unafikiri atakupigia simu. Sikia nikwambie, Bwana anasubiri mpaka vile vitu unavyovitegemea kabisa viondoke. Kuna mambo Mungu anayaruhusu yatokee kwenye maisha yetu, sio kwamba anafurahia, lakini anataka tutambue ya kwamba rafiki wa kudumu, permanent friend, ni Mungu peke yake. Haleluya. Ni Mungu peke yake. Kila ulichonacho kinaweza kuondoka na kukuacha peke yako, lakini Bwana anasema kwenye bonde la uvuli wa mauti yuko pamoja nawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati hayo mambo yanatokea, hayo manne niliyokutajia, wakati hayo mambo yanatokea, Mungu anasubiri yatokee yote manne ndipo aje. Sasa wakati hayo mambo yanatokea, Mungu anapokuwa amenyamaza, wakati huo utasikia sauti ya adui. Hapo shetani atapata nafasi ya kuongea. Alijifanya ndoa yake nzuri, iko wapi?